Yaani mambo yatakuwa mambo juu ya mambo. Yeye kama yeye anauweza uchawi, hata sisi wenyewe pia tuna ninavyokuambia tunamwangikia yetu na anaponiuma na limenikwaza.
Na uweza. Limeniona
Wewe kumfanyia mwanamke mwenzio hivi eti kisa mwanamume. Wewe umezaliwa naye ndugu yako wewe, wewe inakuuma sana kiasi kwamba wewe umfanyie mtoto wa mwenzio hivyo.
yule kwamba yule.
Mwanamume sasa hivi wanaume wachache, wanawake tupo wengi. Kwa hiyo unavyomuona mwenzio kaenda kutafuta mwanamke wa pili, muache hata muongezeke, msaidiane majukumu. Wewe unaenda kumloga ili iweje?
Vipi mwanafamilia wa channel yetu, bwana, ni time nyingine tena tunakusogezea story ambazo zina trend katika mitandao ya kijamii, na leo tupo na wifi wa dada ambaye aligeuzwa miguu yake kuwa ya ng'ombe. Dada, habari?
Salama za kwako?
Kwema?
Kwema.
Mbona kinyonge vipi?
Hamna, tuko kwenye hali tu ya majonzi kwa sababu ya matatizo yaliyotukuta.
Okay, hilo tatizo inaonekana ni kubwa sana, na ndio maana sisi tukaamua kuja kuwafuata tuweze kufahamu ni nini ambacho kimempata Salama.
Kilichompata Salama ni kitu kikubwa sana, na ndio maana hadi vyombo vya habari vinatufuata kutuhoji. Kweli ni tatizo ambalo sisi wenyewe kwenye familia limetugusa na hatutokaa tukalisahau.
Hiki kitu kwa upande wako wewe umekisikia kwa mara ngapi? Kwa maana kiliwahi tokea tena katika jamii yenu?
Na sijawahi kuona wala kusikia, ndo kwanza kwa mara ya kwanza kwa wifi yangu. Hichi kilichomkuta yani kitu kikubwa ambacho we mtu kuwekwa miguu ya ng'ombe mkia, sijawahi kuona kusema ukweli. Toka nimezaliwa
Hujawahi kuona tukio kama hili ambalo limetokea siku ya leo na limekuwa gumzo katika mitandao ya kijamii kuhusiana na huyu mtu ambaye amegeuzwa miguu ya ng'ombe kuwa iwe kwa binadamu? Haijawahi tokea kabisa.
sijawahi kusikia wala kuona. Yaani ndo kwanza kwa wifi yangu.
Hebu tuambie imekuwaje kwaje hadi ikawa hivyo?
Da. Yaani ni mke wa kakaangu, tuseme ni mtu ambaye anatembea na kakaangu, ila mke halali wa kakaangu ndiye aliyemfanyia mwenzie hivyo.
Mke halali wa kakako ndio aliyemfanyia mwenziwe,
Ina maana mimi ni wifi yao tu.
wewe ndio wifi yako. Na ulikuwa unajua kwamba huyu anatembea na kakako?
Nilikuwa nafahamu na familia nzima tulikuwa tunamfahamu, ila isipokuwa wifi yangu mimi alipokuja kujua na kujua kama sisi tunalifahamu hilo, ndio maana akakasirika.
Kwa wewe kama wifi mtu, ulikuwa aliwahi kukufuata labda huyo mke mkubwa kwamba bwana, kuna hiki na hiki na hiki, kakako anatembea na mwanamke mwingine?
Kweli alinifata na wala siwezi kudanganya kwamba hakunifata. Alinifata na akaniambia kwamba kaka yako anatembea na mtu fulani na nyie mnajua mkiwa kama familia, mnalichukuliaje hilo, kwa nini mnanifanyia hivyo? Ila mimi nilimjibu kwa sababu sisi tulikuwa kwanza yule mwingine tunampenda pia hata yeye. Kwa hiyo sisi tukao upande wa yule. Kilichofuata sisi kwanza mimi nilimjibu nikamwambia bwana, wewe na mume wako mtajuana wenyewe kwa sababu sisi anayetutambulisha kaka yetu ndio wifi yetu.
Baada ya kutambulishwa, ulimuona wifi yako Salama ni mtu wa namna gani?
Alikuwa ni wifi yangu mzuri tu, hana roho mbaya, ni mtu mzuri, mkarimu. Basi kwa sababu yule wifi wa kwanza alikuwa na roho mbaya, hajui kukarimu watu. Basi ndio maana mimi nikaa ni wala niliridhika kwa kweli. Nilivyosikia yule ni wifi yangu, mimi nilimpenda na niliridhika naye.
Mawifi mtu anasemaga noma, nyinyi mnapenda tu chochote.
Ndio habari ya mjini, anayempenda kaka ndio wifi.
Napenda kaka ndo. Lakini kwa upande wako vipi, ungekuwa kama ndo wewe sasa unaletewa?
Inategemea kwa muda huo, ndio hajanikuta bado, mpaka hajanikute.
Yamekukuta sasa, na wewe ungeweza kufanya kama alivyofanya wifi mtu?
Ningefanya, nitafanyaje sasa? Na ndio mimi ashanikuta.
Okay, ehe. Baada ya kuambiwa hivyo, wifi mtu kashakufuata na kwamba kukuelezea kwamba kwa nini unanifanyia hivyo na nini na nini, uliwahi kumwambia kakako kwamba wifi analalamika kuhusiana na wewe kutembea na Salama?
Sikumwambia kakaangu kwa kweli kitu chochote, sana sana nilimwambia tu azidishe mapenzi kwa yule Salama, kwa sababu hata mimi mwenyewe nilikuwa nampenda. Yaani sikufichi, kwa nini nimkataze kakaangu kati mimi wa Salama mwenyewe nilikuwa nimemuelewa.
Na ni wifi yangu nampenda vibaya vibaya. Na hapa ninavyokuambia kakaangu, yani ninavyokuambia tunapambana kweli kweli ili mradi ule yale matatizo aliyokuwa nayo yamuishe na yamtoke. Na tunavyoelekea yale matatizo lazima yataondoka. Kwa sababu tayari tushaagiza na sisi waganga wetu kutoka huko Musoma. Kwa ngoma anagwa. Yaani mambo yatakuwa mambo juu ya mambo. Yeye kama yeye anauweza uchawi, hata sisi wenyewe pia tunauweza. Na hapa ninavyokuambia tunamwangikia yetu na anapona.
Wewe kwa uelewa wako unahisi yule mganga ambaye alimtumia wifi yako ni ametoka mkoa gani?
Wanavyosema wanakuambia mwanalumango. Sasa yeye mwanalumango hapo huyo Mzaramo tu. Sisi watu wa huko, sisi Wakuria wa ndani ndani huko. Na Mungu atajalia na anapona huyu. Na tutakuonyesha kama sisi tunaweza.
Kwa mara ya kwanza unamuona kabisa wifi yako amegeuzwa miguu yake kuwa ya ng'ombe, ulionaje?
Kwa kweli ilikuwa inashangaza, lakini baadaye tulikaa kama siku mbili tatu tukaja tukazoea kwamba hii alishamkuta. Kinachotakiwa na tushamjua aliyemfanyia hivyo kwa sababu alishajitapa. Kwa hiyo sisi tulichokuwa tunatakiwa sisi tumsaidie yeye apone. Ndio maana tumejiunga kama familia, tumekuwa kitu kimoja, tumsaidie wifi yetu apone. Hamna mambo mengine. Kama yeye kaachwa au hatakiwi, sio lazima mpaka kufanya mwanamke mwenzio hivyo.
Na wifi yako mkubwa ana watoto wangapi?
Ana watoto wawili.
Wawili. Na huyu Salama alibahatika kuzaa na kaka
Ndio kwanza mjamzito.
mjamzito. Amefanywa hivyo hivyo.
Ana mimba changa. Kama alikuwa ajui ndo ajue.
Wifi mtu anasema. Okay, baada ya kuona sasa hayo mambo yamekuwa mazito kabisa, wewe kama wewe uliweza kumfuata wifi yako?
Sijamfuata kwa kweli mpaka dakika hii na wala siwezi kumfuata. Yaani kwa kifupi simfuati na wala siwezi yani simfuati kwa lolote lile, kwa sababu hata sisi wenyewe tunaweza.
Kwa nini sasa hujaamua kumfuata? Kwa sababu ni wifi yako na ulikuwa unaongea naye kipindi cha awali na ulimkubali kama wifi wa kakako.
Nilimkubali enzi hizo ila sio sasa. Sasa hivi wifi yangu ni huyo anayeumwa na yani nitampambania apone na atapona, nishakwambia yani huyo anapona. Na huyo hata akipona ndoa inafungwa. Lazima mimi kama wifi yake Shakira nitasimama popote pale, wifi yangu lazima aolewe.
Salama aliyegeuza miguu lazima aolewe.
Salama lazima aolewe, yani lazima aingie kwenye mji wetu rasmi.
Ikitokea kama bahati mbaya ile miguu haijarudi kwa wakati, je, kakako atakubali kumwoa?
Lazima itarudi kaka, yani hiyo lazima itarudi. Kwa haina bahati mbaya wala haina nini, yani ile inarudi uhakika.
Unahisi mtaalamu aliyemtengeneza ana kiwango cha aina gani? Kwa sababu ni mara ya kwanza kabisa kusikia vitu kama hivyo, haijawahi tokea.
Ana kiwango cha juu kabisa. Na ndio maana tumemuita kutoka mbali. Hatujataka hawa waganga wa mjini wala nini. Tumemuita mganga kutoka mbali. Ina maana huyo anaitwa, kajikamilisha, anakuja na vitu vyake.
Na ulimwambia kuhusiana na swala hilo, tatizo la Salama kuwa hivyo, alilizia na akasema atalitibia.
Ameridhika na amesema mimi naweza, hiyo kazi ndogo sana kwangu na niko njiani nakuja, tumeshatuma nauli.
Kiasi gani ambacho aliwaambia?
Yeye alituambia kwamba mpaka kumtibia mpaka kurudi kwenye hali yake milioni 1. Na wanandugu kama wanandugu tushatoa hiyo hela mpaka saa hizi ipo na tushatuma hadi nauli. Yuko njiani anakuja.
Wifi mtu naongea.
Naongea kwa sababu najiamini, limeniuma na limenikwaza. Huwezi kumfanyia mwanamke mwenzio hivi eti kisa mwanamume. Wewe umezaliwa naye yule, ndugu yako wewe yule. Kwamba wewe inakuuma sana kiasi kwamba wewe umfanyie mtoto wa mwenzio hivyo. Mwanamume sasa hivi wanaume wachache, wanawake tupo wengi. Kwa hiyo unavyomuona mwenzio kaenda kutafuta mwanamke wa pili, muache hata muongezeke, msaidiane majukumu. Wewe unaenda kumloga ili iweje?
Unahisi yeye alivyokuwa anaenda kwa mtaalamu kuhusiana na hiki ambacho Salama anatembea na mume wake, alikuwa anafahamu kwamba litatokea hili?
Nahisi yeye hakujua, naona nahisi hakujua.
Kujua kwamba lingeweza kutokea.
Ehe.
Ulivyosikia za chini chini, baada ya kusikia kwamba tayari yule mtu wa mgoni wake amegeuka kuwa kama nusu binadamu nusu ng'ombe, una wifi yako unahisi alikuwa anajisikiaje?
Alijisikia vibaya na ni wifi yangu huyo sasa ambaye ndo amemloga mwenzie.
Tengeneza.
Huyo anajisikiaje vibaya na kati yeye furaha yake ishakamilika?
Kisha
Karizika.
anasema nimkomeshe.
Anaona raha na anachekelea na hadi anajitapa kwamba yeye Mzaramo wa Mwanalumango, kwamba yeye haogopi mtu yoyote, anahitaji yeye watu wakamuombe samahani. Sasa yeye samahani haombwi na yule pale anapona. Yaani anapona vizuri tu, kwa sababu sisi tushaagiza mtu wetu na tunamwamini kama yeye alivyomwagiza wa kwake na sisi tumemwagiza wa kwetu, na vile vile tunamwamini na yule anapona.
Hizo dalili wewe zitoka zimeanza kuchipuka chipuka hadi kufika hivyo, unahisi ilikuwa ina muda gani? Wewe ni mtu upo karibu na Salama, wifi yako upo karibu kabisa na Salama, uliona hizi dalili zilichukua muda gani hadi hali kubadilika kabisa
Kulikuwa hamna dalili aina yoyote. Yaani tumeagana vizuri na wifi yangu vizuri, karudi nyumbani kwake huko usiku mwenyewe ndo anakwambia ndo anaamka asubuhi anyoshe miguu au ashuke chini, anaangalia miguu, miguu haishuki, miguu ndo imekuwa ya ng'ombe. Akiangalia nyuma afanye hivi, anaangalia anajiona anamkia. Wala hamna dalili yoyote, yani mambo ya ghafla.
hadi yakashtua? Kilicho baada ya kutokea hivyo, alikupigia simu?
Alitupigia simu wote kwamba bwana jamani hivyo mimi mwenzenu nimekuwa hivi, njooni mnione nimekuwa kitu cha ajabu, kwa analia. Kwa usiku ule tuliogopa na kupanda mapikipiki na kwenda mpaka kwake anakokaa. Tumefika ndo tunamkuta na hali ile. Kusema kweli ilikuwa mshangao. So majirani, so sisi wenyewe, kila mtu alikuwa yuko katika hali ya taharuki kwamba hichi ni kitu gani, mbona hatujawahi kuona katika hii dunia. Kwa haraka haraka tukujua kama ni yeye. Kwa karibu ambapo ndo kuna mtaalamu karibu, tukawa tumeenda kwenda pale, ndo akasema bwana huyu ugonjwa sio hospitali, sio wapi, na mngempeleka hospitali huyu angekufa. Ila huyu hapa huyu kafanywa hichi kitendo na mke mwenzie. Ndio sisi masikio kufunguka katika kunong'ona nong'ona, ndio yule mwanamke kwenda kwenye vyombo vya habari na kuongea na kujitapa, anasema kweli yeye ndo kafanya, na sisi anataka tukamuombe samahani. Sisi samahani hatuombi.
Hamtaki kuomba samani?
Hatuombi samahani.
Mmegoma.
Hatumegoma kabisa.
Jamani, samani si kitu kidogo.
Hatuombi kwa sababu gani yeye ajitambee hivyo? Ina maana sisi tunahangaika kimpango wetu, ila na yeye akaa akijua ndoa ndo ishakufa.
Okay, imetokea amefeli, mtu mtaalamu wenu ambaye mmemuita amefeli, hamtaweza kumuomba msamaha,
Hatuwezi.
mtafanyaje?
Hatuwezi kuomba samahani, nishakwambia kaka, samahani sisi hatuombi na hatuwezi kufeli. Yaani hilo neno kufeli sisi ndo hatulitaki. Tuko razi tufe kuliko.
Mpe na salama. Okay, majirani sasa, baada ya kutokea ile tukio, unahisi wewe kama wifi mtu kulikuwa kuna hali gani ambayo inaonesha?
Hao majirani ndio huko kunong'ona nong'ona tu jamani, mbona haya makubwa jamani, mbona hatujai kuona katika hii dunia. Jamani sijui na nini, lakini sisi tukatoka tukawapa majirani moyo, bwana sikilizeni. Ugonjwa unatibika na huyu atapona. Kwa hiyo tunaomba ushirikiano wenu, hata kama dua kama nini, muombe ili mradi huyu mtu nini aje.